Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization Infrastructure and Other Cells, which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Na brother ambaye ana vitu vingi sana vya kushare na Watanzania. Kama unavyojua, brother ni moja kati ya comedian ambao wanakuja vizuri kweli kweli, na watu wanaelewa kile kitu ambacho huwa anakifanya kwenye tasnia yake ambayo yupo amesimama vizuri kweli. Bro, Kitenge Comedian.
Naam kaka. Nipiga mimi mishale ni wale watu ambao wanataka Ebitoke afeli. Yaani kuna watu washasema huyu Ebitoke kwa nini aendelee kubaki pale juu? Tunataka afeli. Lakini afeli kwa sababu gani? Nyuma kuna watu wake ambao wanajielewa. Kwa hiyo ili tuweze kumdondosha Ebitoke tupige hawa watu wa nyuma, wakiwa confused Ebitoke hawezi kwenda. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Kwa hiyo ni uadui ambao walionao wanakuja kuleta kwangu. Hiyo moja. Alafu cha pili, watu wasitake kuchukulia yani swala la mahusiano ya Ebitoke, yani ndio maisha yao, ndio kila kitu. Mwisho wa siku Ebitoke anakwake, analala, anakula, anafanya nini? Hao wengine ambao wanashindwa kula, kulala kwa sababu eti Ebitoke ameachana na fulani. Mimi sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo watu wananiita Yuda kwa sababu mimi nilikorofishana na nani? Na Yusuf Mlela. Unaona? Then baada ya hapo sisi tukaelewana. Ila kama kuna watu wanakumbuka kwenye interviews zangu, hata waingie YouTube waziangalie, nilisema kitu kimoja. Mimi sichukii wala siingilii mapenzi yao. Lakini kitu kitakachonifanya niwe sawa na hawa watu na mtu yoyote ni kuona dada yangu ana furaha. Mimi sasa hivi sijaingilia mapenzi ya Mlela na Ebitoke. Ila mimi ambacho nina furaha nacho ni kumuona dada yangu ana furaha. Ni hicho tu. Kwa hiyo kama dada yangu ana furaha na Mlela, kwa nini mimi niendelee kumchukia? Mwanzoni ndio niliongea kuhusu Mlela kwa sababu Mlela hakuja nyumbani kujitambulisha, alikuwa akimrudisha asemi au akimchukua asemi, lakini sasa hivi vitu vyote vinafanyika mpaka lunch tunapata ya pamoja na tuna enjoy, tunakunywa soda, tunagonganishiana pap, unaona? Sasa basi mimi kwangu ni amani. Kwa nini watu waendelee kunishawishi mimi nigombane na Mlela? That is nonsense. Kwa hiyo kama mtu anachukia achukie, lakini at the end of the day sisi tuna maisha yetu. Yeah.
Lakini katika watu ambao siku ile ya tukio ile ambao walipata kidogo mushkesh ilikuwa ni mimi. Maiki yangu kidogo ilita mushkesh siku zile bwana mzee baba.
Ndio, ni kweli na hilo, na ndio maana tuliomba radhi kwa pamoja. Tulisema jamani, kwa sababu sisi hatuwezi kusonga bila waandishi wa habari. Mimi hata nipigiwe saa 9 usiku simu, nikishaambiwa ni media nitakusikiliza vizuri kwa sababu wewe ndio unanifanya mimi niende nikaonekane kwa watu. Lakini hiyo sio sababu tu peke yake. Sababu nyingine ni kwamba mimi nimezaliwa na heshima. Yaani nimekuzwa na heshima. Mama yetu, mama yangu mimi, mama yake Ana, mama yake Ebitoke ametutunza sisi kuwa na heshima. Ndio tulivyofundishwa. Na ndio maana juzi nilipokutana na shemeji mpaka magoti nilipiga. Ile ni adabu, inaitwa adabu. Umeshanielewa? Hiyo ni adabu. Kwa hiyo kwa kilichotokea kuhusu kudondosha kamera yako na mic yako, nilishaomba msamaha na pia narudia tena, naomba unisamee.
Bwana, huyu ni brother yake Ebitoke hapa. Tunaye leo, tunadili naye kama hivi story nyingi ambazo tunaongea naye. Tulikuwa ni brother ambaye tulikuwa tunamtafuta sana kuhusiana na mambo haya ambayo tuje kuyazungumzia siku ya leo. Sasa hebu tuendelee naye kupiga naye story, tujue vitu vingi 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 sana kutoka kwako. Sasa bro, katika kitu chengine ambacho watu wanajiuliza labda kwa nini wameamua kukuita Yuda kwenye mtandao wa Instagram kupitia vitu ambavyo ulikuwa ukiposti, ile picha ambayo uliposti ambayo alikuwa akionekana Hemedi PhD na Yusuf Mlela, lakini kwenye ile picha pale chini uliandika kuwa mashemeji wawili. Watu walikuwa hawaelewi hapa kitu gani kinaendelea, na ni moja kati ya watu ambao mlizinguana, japokuwa mmesema sasa hivi mmepatana. Unaisha sasa hivi ni urafiki mpaka sasa hivi mmeamua kuitana tena mashemeji, ama kuna kitu kingine kipi ambacho kinaendelea Watanzania hawakifahamu?
Yaani kitu ambacho Watanzania wakifahamu ni kitu kimoja. Sisi sasa hivi tuko katika good terms. Tuna amani na tunaongea, hatuchukiani. Kwa hiyo wao wasisababishe sisi kuchukiana. Na nimeandika mashemeji kwa sababu Hemedi ni rafiki yake Mlela. Na Mlela alikuwa shemeji yangu, siwezi kukataa. Hata kama nina chuki nitasema ukweli. Kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anashare kila kitu na dada yangu. Leo nakataaje? Kwa hiyo kama tumeshaelewana na ameshafuata zile formula tunazozitaka sisi, kwa nini simuite shemeji bwana? Sasa na pia Hemedi hata tulikorofishana na Mlela, Hemedi hajawahi kunitukana hata siku moja. Ile nishakutana naye siku moja alivyoniangalia akasema da, yamalizeni.
Unaona? Kwa hiyo sio mtu mbaya. Hemed ni mshikaji mmoja ambaye yuko humble. Kwa hiyo kwa kuwa wale wamekutana mapema, kwa nini siseme salute mashemeji? Yeah, iko hivyo.
Na hichi kitu ambacho vinaendelea vingine kwamba wewe ulionekana kuwa na urafiki na mtu ambaye alikuwa ni mtu mpya wa Ebitoke, uko kuonekana naye mkitokea kwenye matukio mbalimbali. Baada ya hivi vitu ambavyo unakuwa kumposti Mlela kuandika shemeji, yule mwingine hali yake inakuwaje sasa hivi? Tunaona kama atakuchukulia kweli wewe ni Yuda kama vile ambavyo watu wanasema.
Mwisho wa siku mapenzi ya Ebitoke yataendelea kuwa, yani kama Ebitoke anampenda mtu, I have nothing to do with it. Nitabakia nikisupport kwa sababu ndio furaha yake. Lakini kama Ebitoke hampendi mtu, mimi hata nifanyeje? Siwezi kumsababisha huyu dada yangu aende akampende huyu. Si umeshanielewa? Japo kuwa watu wengi wanasema kwamba mimi ndo namcontrol dada yangu, mimi nimemrudisha kwa Mlela, mimi ndo nampeleka huku, mimi kama nani? Hivi imagine mimi naweza nikamwambia Ebitoke njoo, rudi kwa Mlela. Wewe Ebitoke njoo, kuna huyu hapa. Hizo ndo comment ambazo naziona Instagram. Wewe kuadi, wewe unamkuadia dada yako Yuda, msaliti, nimesaliti. Sasa sijui nimemsaliti nani, mimi nashindwa kujua. Sijui hata nimemsaliti nani. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaongea. Kwa hiyo Simko kama Simko atatokea kunichukia, kwa kweli mimi have no way. Siwezi kumsababishia mtu anichukie au anipende. Unaona? Siwezi kumsababishia mtu anipende kwa lazima. Kama ameamua kunichukia basi ni yeye akifuata comment za watu wa Instagram. You see? Ya iko hivyo.
Na hii kitu imepelekea mpaka tunaelewa watu wanadai kuwa ametoa pesa karibuni milioni 100 ili mradi kurudiana na sister yako Ebitoke. Na watu wengine wanazungumzia hapa katikati kwa sasa hivi kama Mlela amepotea baada ya kutengana na Ebitoke. Ana amepotea kwenye game, yani kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media mbalimbali amepotea. Hebu unaweza ukazungumziaje hichi kitu kwanza, hiki cha kupewa pesa Ebitoke mradi arudiane milioni 100?
Sasa milioni 100 si zawadi jamani. Kwa sababu Mlela balozi sasa hivi ujue amelamba dili juzi tu pale. Balozi milioni 1 kwenye milioni 100 kwenye sanaa ni kitu kidogo tu. Watu wanashika mahela mengi ujue. Watu wanashika mahela mengi. Hizo milioni 100 si hela, si kitu kwenye sanaa. Kwa hiyo kama yeye amempa dada yangu, kwani ni kitu kibaya? Alafu nini kinachozua taharuki hapo? Sasa taharuki ni nini? Watu wanafanya kazi wapate hela, akafanya kazi kapata hela kamkabidhi dada. Basi ni hivyo.
Au hii watu wanajisogeza karibu ili mradi arudishe zile hela za dada ambazo alizitoa sana zamani kipindi hicho kwa Mlela.
Hapo mimi hapo sina comment.
Sasa bro, Kitenge Comedian, mimi nataka uweke wa Tanzania wazi hapa. Kuna vitu fulani ambavyo mnaonekana mnafanya show zenu sana sana kwenye sehemu ambazo Sinza, Masaki, utasikia Oysterbay, Mbezi Beach ama hivyo Kenya, lakini hamjasikia hata siku moja kuonekana mkifanya Tandale, mkifanya pale Mwembe Yanga, Mbagala. Kuna kitu gani ambacho huwa mnaviangalia? Hamuoni kama kuna mashabiki ambao wako sehemu hizo ambazo mnawapoteza hapa katikati?
Hapana, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tuko approached kwenda kufanya show katika maeneo kama hayo. Sio kwamba tunawatenga mashabiki wa Tandale au mashabiki sijui wa wapi, hatuwatengi. Lakini tayari tunakuja na program ambayo tutakuwa tunafanya weekly comedy show. Tutakuwa tuna venue maalum, sehemu maalum ambayo tutakuwa tunafanya interviews. Like, I mean, tutakuwa tunafanya hizo show. Lakini bado tutakuwa pia tukizunguka maeneo tofauti tofauti. Na hiyo ni baada ya kumaliza huo mchakato wa Miss Tanzania wa Ebitoke. Tayari tumeshapata venue huko Tandale, tayari kwa Mtogole, sijui wapi tumeshapata kote ndani ndani. Lakini tofauti na Dar es Salaam pia tutakuwa tunakwenda maeneo mengine ambayo yako sehemu mbalimbali all over the country. Kuna Arusha, kuna Morogoro, kuna Dodoma, kuna wapi tutakuwa tunakwenda. Sisi hatubagui audience, hatubagui watu. Kila mtu tunafanya naye kazi na kila mtu tunamchekesha. Tupo kwa ajili ya watu. Yes.
Na kama wiki moja iliyopita kuna picha ambayo nilikuona ulipost kwenye Instagram pia ikikuonyesha wewe na Waziri Mwakyembe. Ukionekana kama umevaa kwenye nguo za kidokta fulani hivi. Unaweza ukaweka Tanzania labda pale kulikuwa kuna tukio gani, ama kuna wewe tofauti na comedian kuna udokta fulani ambao upo hapo.
Mimi niliamua kutumia character ya kidaktari.
Kama wiki moja iliyopita hivi kuna picha ambayo ilionekana ukiwa na Mheshimiwa Mwakyembe kama mkiwa mnapeana mikono hivi, lakini ulionekana umevaa mavazi ya kidaktari hivi. Unaweza ukaweka Tanzania pale kitu gani ambacho kiwa kinaendelea pale?
Okay, sio kwamba mimi ni daktari, ila kipindi nataka kuingia kwenye comedy Kama unakumbuka historia nimekuambia kwamba nilikuwa natoka mkoani nakuja, dada vipi, ananiambia njoo, akanikutanisha na director wetu Timothy Conrad kipindi hicho, ndio Timothy wa Timam TV. Timothy akaniambia before sija kusaini, tafuta identity yako. Yaani kwamba nikikuintroduce huo wewe kama wewe. Basi nikarudi nyumbani nikakaa, nikajifikiria nije kama nani, ndo nikapanga niwe, nikabuni nije kuwa kama daktari. Na nikajitengenezea na njia kwa naongea maneno ya kidaktari. Yeah, hivyo. Kwa hivyo nimekuwa nikiifanya ile character ya kidaktari. Lakini siku hiyo nakwenda kufanya show pale Lokolo Hall Tabata, mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mwakyembe. Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo siku hiyo nimeperform kuja kuangalia, namuona Mheshimiwa Mwakyembe huyo, kwa sababu nilikuwa nimechelewa kwenye show. Nikafika tu zamu yangu pale, nikaenda nikaperform, nikamwona Mheshimiwa Mwakyembe. Kwa hiyo niliperform vizuri. Baada ya kumaliza kuperform, basi ile nimesimama hivi, tumemaliza show nimesimama, nikashangaa anakuja yeye mwenyewe. Alikuwa na viongozi wengine wa mama. Akaja mpaka pale, nikashtuka nikaona huyu anakuja kwangu au anapita? Nikataka nimsalimie mheshimiwa, shikamoo. Akaja mpaka kwangu. Ujambo, nikamwambia sema, akanipa mkono. Safi sana daktari. Unafanya vizuri. We, nilifurahi. Yeah. Hiyo siku ndio ilikuwa Lukolo Hall pale. Yes.
Kwa mheshimiwa, baada ya kukupa mkono bwana, ilikuwaje bwana?
We kwanza sikuunawa mkono wiki mbili. Alafu nikaenda nikashoneshewa mfuko.
Maji yasiingie.
Kwa sababu nilikuwa kwanza ni mheshimiwa wetu ambaye ni mheshimiwa mwenye dhamana kwenye hii tathnia yetu ambayo tunaifanya. Kwa hivyo nilikuwa na ndoto za kukutana naye. Lakini siku ambayo nakutana naye kwenye kazi, kwanza sikuamini. Nilihisi kama naota, kwa sababu mimi nilichagua kufanya comedy, nilitengwa na watu wengi. Kwamba wewe umesoma sheria afu unafanya comedy, hujielewi, umeshapotea. Kwa hiyo mwisho wa siku ilifika kipindi nilipitia magumu, ni kiasi naona ni kama huku kweli nimepotea. Lakini siku nakutana na mheshimiwa akaniambia unafanya kitu kizuri. Moreover ni waziri, mheshimiwa waziri, alafu ni doctor. Nikaona kweli nafanya kitu kizuri. Kwa hiyo it's like kama alirenew hisia zangu hapa duniani kwamba katika kitu ninachokifanya natakiwa nikipende. Kweli niliamua kuipenda comedy kwa mikono na miguu yote miwili na kwa akili yangu. Yes.
Tukija kwenye upande wa sister yako Ebi pale, ni sister ambaye anaonekana anaonyesha juhudi sana kwenye mambo ya kujiinua mwenyewe kwenye kipato. Unaweza kumzungumziaje kwa kifupi Ebitoke?
Ebitoke ni msichana ambaye yuko strong. Alafu ni msichana ambaye ana uwezo wa kufikiria. Alafu ni msichana ambaye nikisema strong namaanisha ni mvumilivu, ameshapitia vitu vingi sana. Wewe hata ukitembea kwenye akaunti yake, ukienda kwenye comment ukiangalia utaona watu wanamshambulia, lakini kila siku anaamka yuko strong, anaendelea na shughuli zake vizuri tu. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba ni binti ambaye ana focus katika kitu ambacho anachotaka kukifanya. Ebitoke akisema nataka nifanye Z, kweli ni Z. Lakini kama ile Z ina madhara nakuuliza, lakini nikifanya hii Z vipi unaonaje? Naambia hiyo fanya, no hiyo usifanye hivi na hivi. Ni binti ambaye namuona mbali, na ndio maana Ebitoke hajawahi kupotea. Siku zote yuko hapa, yuko hapa. Yeah.
Na swala la yeye kwenda kuchukua fomu ya kugombea Miss Tanzania kama brother, nasikia wewe ndo mtu ambaye ulimshauri bwana kuingia hapa bwana.
Yeah, nilimshauri kwa sababu yeye ni mzuri na yuko natural. Yeah, ni yuko natural, ni mzuri, alafu ana vigezo vyote. Ana vigezo vyote vya kushiriki na kushinda Miss Tanzania. Kwa hiyo ni kipindi niko kwenye basi naelekea kwenye show Nairobi, nikafikiria huyu dada anaweza akashiriki umisi huyu. Kweli hapa. Nikampigia simu. Baby, vipi? Sasa vipi umeshaondoka? Nikamwambia ndo tayari niko njiani naenda, lakini kuna idea hivi na hivi unaionaje? Akafurahi akasema, kweli lakini itawezekana. Nikamwambia ndio. Akasema hata mimi naamini itawezekana. Basi ndio ilianzia hapo. Then baada ya hapo nika download form, nikajaza form, tayari nikailipia, nika submit online. Yeah.
Kuna watu ambao wanaelezea kitu ambacho cha Ebitoke kama kuna kuchukua fomu ni kama ulitaka kutengeneza mazingira yeye kuongelewa zaidi kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ukweli wowote hapa?
Yeye mbona anaongelewa kila siku? Hapana. Yeye mbona anaongelewa kila siku? Ebitoke anaongelewa kila siku. Sio kwamba eti afanye kitu ndio aongelewe. Hapana. Yeye kila siku anaongelewa, yuko midomoni mwa watu. Na anaongelewa kwa minajili miwili. Kwanza anajituma, anafanya kazi, anapendwa. Hiyo mnajili wa kwanza. Lakini wa pili, hata haters still wanamuongelea kwamba hichi kitoto kidogo mbona kiko pale. Watu wengi unajua Ebitoke ameshika nafasi ambazo celebrities wengine wakubwa wanahitaji kukaa kwenye zile nafasi. Imagine kuna celebrities ambao ninaweza nikakutajia mpaka majina na followers milioni 1, milioni 2, lakini hawana views wala comments kama anazozipata Ebitoke. Kwa nini wasichukie? Na ndio maana wanampiga mishale, wananipiga mishale na mimi.
Yeah.
Wewe kitu kama hichi ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii, labda comments hizi ambazo watu wanakudisi vibaya kwenye mitandao ya Instagram, kukuita Yuda, wengine matusi, huwa unachukuliaje vitu kama hivi?
Ndio challenge za kukua hizo. Mpaka imefika kipindi naona kuna matusi, kuna comment, kuna nini, so it means kwamba nimekuwa. If I was no one, hakuna mtu asingeniongelea. Lakini sasa mimi ni mtu fulani ndio maana wanaongea. Nikiingia DM nakuta matusi. Kwenye comment matusi. Lakini si matusi tu, lakini wapo ambao wananisifia na wanataka wana support kitu ambacho ninachokifanya. Yeah, iko hivyo.
Haijawahi kufikia kipindi labda ukasema dai bwana, najuta kuingia kwenye hii tasnia, bora ningebakia kule nikaendeleza sheria zangu ambazo nimesomea?
Niliwahi kujuta kwa Ebitoke, si kwangu mimi. Lakini ilivyoyazoea kwa Ebitoke, basi na kwangu mimi ngona yale yale tu alikuwa anamkuta mdogo wangu. Kuna kipindi paka nitaka kumshauri Ebitoke kwamba hii ndio kazi yenyewe, haya ndio maisha yenyewe. Mpaka watu wanakuwekea chuki. Sio watakuja wakupiga wakuue, lakini mwisho wa siku haters wa Instagram hawezi kuingia kwenye maisha yako. At the end of the day utapika ugali wako na dagaa wako, utakula, utalala, utaamka. Ukitaka we kuwa stressed, ingia, fatiliza comment wanazozisema. Kwa mfano mimi wananiita Yuda, lakini mimi kimoyoni ninajua sio Yuda. Kwa nini nisumbue? Kwa nini nisumbuke? Ninajijua kabisa mimi sio Yuda. Wewe unaniita Yuda. Sasa unafikiri wewe ukiniita mimi Yuda ndo nitashindwa kulala? Enjoy, niite, mimi nafanya maisha yangu. Yeah, that's it.
Bwana, bado tunaendelea na exclusive na brother Ebitoke, Kitenge Comedian. Vitu vingi sana ambavyo anavifunguka kuhusu kwenye industry yake ya comedy ambayo anaifanya, na pia kupitia kwa sister yake na vitu fulani ambavyo vinaendelea kama hivyo kwa mashabiki wao ambao wanawasupport kwenye mitandao ya kijamii. Wamekuona sasa hivi ukiwa unazunguka na watu mbalimbali wa Kongo ambao kidogo wana miaka mingi kidogo kwenye tasnia, watu wanakujua kuwa ni brother yake Ebitoke, lakini kuna vitu vingine ambavyo mashabiki ambao wanakuona, Watanzania ambao wanakufuatilia hawaelewi ni wapi ambapo umeanzia tasnia ya comedian na vipi ambavyo waweke wazi Watanzania.
Mimi nimeanza kufanya comedy ni muda mrefu kidogo, na nilianza kufanya comedy wakati bado niko shule. Then baada ya hapo nikawa nakuja Dar es Salaam, nikija kumtembelea mdogo wangu, ananiambia mimi nipo katika kundi la maigizo. Kipindi hicho Ebitoke anaigiza movie huko Timam TV, Timam Movies kipindi hicho kabla haijawa Timam TV. Kwa hiyo nikaanza kufanya kipindi hicho, nikawa narudi, nilikuwa nasoma Morogoro. Bas baada ya hapo nikawa nakuja, but later on, lakini kipindi bado sijamaliza shule, ndo nikajiunga rasmi na Timamu. Akaniambia kaka njoo, akaniambia kwa meneja pale, nikawa naruhusiwa pale, basi nilisaini nao, nikawa nafanya kazi toka kipindi hicho. Lakini sikuwa naonekana kwa sababu bado nilikuwa niko shuleni. Yes. Lakini muda ulivyoenda, nilivyomaliza shule ndo nikaja rasmi sasa kwenye game, ndio kama hivi. Yeah.
Na umeonekana sasa hivi una nguvu kubwa sana, unazunguka na kama wakina MC Pilipili na comedian wengine ambao walikutangulia. Kitu gani ambacho kimekufanya kuwa karibu na watu kama hawa ambao wameanza game kitambo kabla ya wewe?
Ni kujituma tu. Kujituma na pia kutaka kufika mbali. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kufika mbali ili aweze kukifanya kitu chake vizuri kwa usanifu, lazima akae na watu wanaojua. Pilipili ndo miongoni mwa waasisi, au Pilipili ni muasisi wa stand up comedy hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi kwa sababu napenda stand up comedy nikasema kwa nini nisikae karibu na huyu mtu? Lakini nilianza kwa kuvutiwa na kazi zake. Nilivutiwa na kazi za Pilipili, nilikuwa namfuatilia kipindi hicho kadogo dogo yuko Dodoma huko. Kwa hiyo baada ya kuja mjini, nilipambana sana kuweza kukutana na Pilipili, lakini hakuwa mtu yule ambaye anajisikia. Akaniambia okay, wewe njoo. Nikawa naogopa hata kuongea naye hivi yani. Unaona? Lakini Mungu amesaidia mpaka leo tunasimama jukwaa moja, tuna perform wote. Hata nikiperform nifuata sasa, mdogo wangu safi sana, hiyo nzuri hiyo. Unaona? Yani kujituma tu.
Na mimi nilikushuhudia kwanza, kuna moja mlifanyaga Kigamboni pale Mwalimu Nyerere, ni moja kati ya show ambazo ulizifanya vizuri kweli kweli. Hii inatokana ni kwa nini unakuwa pale unapokuwa kwenye watu wengi huwa unafanya vipi mpaka watu wanakuwa wanakuelewa kile kitu wanachokizungumzia, wanacheka? Kuna kitu gani ambacho unakuwa unakitumia pale?
Yaani kikubwa kwanza kuvaa uhusika wa hilo eneo uliopo. Umeamua kufanya comedy, then be funny. Usimuonee aibu mtu. Wewe upo kazini. Mimi najua nikisimama stejini labda nimepewa lisaa, nusu saa, dakika 5, dakika 10, najua nina dakika 5 za kufanya mambo yangu. Hata watu waseme ni katuni. Ni 5 tu. Nikitoka huko nje nitavaa kisharobaro, nitapendeza, lakini 5 za kazini lazima nizitendee haki kusudi zinipe hela za kwenda kununua nguo na kufanya visa au kufanya vurugu huko nje. Unaona? Kwa hiyo ukikutana na audience wamekaa hapo wanakuangalia, then play your part. Fanya wacheke.
Ya, mimi kuna muda mpaka najisikia kama si mimi. Yaani unajua nikimaliza kufanyaga show zangu, baadaye nikicheza video nikiplay nikiangalia sasa ila huyu mimi. Yaani kuna muda mpaka najichekesha sasa, ila mimi hatari. Unaona iko hivyo na kazi ndio inataka kuwa hivyo.
Unajua siku labda kwenda kwenye show afu ukaboeka sana, kuna dalo umefanya show mbovu ambayo sijaikubali wala nini.
Kuna muda kweli unaweza ukasema wewe unaweza ukasema nimetoka hapa nimeperform nje ya kiwango. Lakini mashabiki wanakuja umefanya vizuri, umefanya vizuri, lakini mimi mwenyewe ndo ninajua. Yeah, zipo shows ambazo unapanda pale. Sababu nakumbuka mara nyingi nisha perform sana Kenya. Audience ya Kenya nilikuwa sijaisomaga vizuri. Unafika una perform pale, una perform, ukishuka unasema no, huyu sio mimi. Nimezoea Tanzania nikiperform watu wanacheka, huku mbona hawajacheka? Kumbe watu wanakuwa kwa surprised na Kiswahili chako. Alafu wanaona ni comedy fulani mpya umeleta. Alafu wameshazoea kile Kiswahili unavyozungumza, wale wamezoea kuongea sheng ya Kenya. Kwa hiyo unaona. Yeah, situation kama hizo zinatokea. Lakini sio kushindwa kuchekesha, sijawahi kushindwa kuchekesha.
Tunapokuja kwenye Kitenge Comedian, watu wanachukulia kama ni mtu ambaye jina la Kitenge umechukua kutokana na Maulidi Kitenge. Unaweza ukazungumziaje ile jina Kitenge Comedian? Ni mtu ambaye unamkubali sana Maulidi ya Kitenge ama kuna kitu gani hapa?
Hapana. Mimi jina langu kabisa naitwa Hamisi Kitenge. Kitenge ni jina langu. Kwa hiyo hata wewe Maulidi Kitenge mwenyewe nilikuja kumjua nilivyokuja mjini. Kipindi niko kijijini nilikuwa sijui chochote, hata TV nilikuwa siangalii. Kwa hiyo nimekuja mjini, nikimwambia mtu akiniuliza wewe nani? Naambia mimi Kitenge Comedian. Na wewe Maulidi Kitenge? Naambia hapana. Yaani kwa nikajaribu kufind out huyu Maulidi Kitenge ni nani? Ndio nikaja nikamwambia ni mtangazaji. Lakini mimi jina langu ni Kitenge kabisa. Na sikutaka kwenda mbali, nikataka nibaki kwenye uhalisia, nijiite Kitenge. Hata kama kesho sipo, ndugu zangu wataishi kwa kutumia jina hili. Wewe si ndio Kitenge, Kitenge yule, okay, msikilizeni huyu. Hiyo ndio tunavyoenda African. Wewe nani fulani? Msikilizeni huyu ndugu yake fulani, you see. Yeah.
Na hii issue ya ni kwamba sasa hivi huwa comedian wengi sana huwa wanakuja wanavuma huku, alafu mara kidogo wanapotea. Wewe kitu gani ambacho utafanya hapo katikati kutengeneza ili mradi kuweza kusimama vizuri kwenye comedy kama ambavyo amesimama dada yako Ebitoke? Tunaona ni msichana ambaye amesimama vizuri kabisa kwenye comedian kwa upande wa kike Tanzania. Kitu gani ambacho kitakufanya ukae kwenye game ambacho nakizingatia sana sana hapo?
Ebitoke kipindi anaingia kwenye game amejipanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona hajawahi kupotea. Na mimi nimeingia kwenye game nimejipanga. Nina contents, nina skills, nina energy na nina ule ushawishi wa kushawishi watu. Alafu pia nina plans. Ukikurupuka ukiingia kwenye kitu hauna plan unapotea kweli. Unaona? Kwa hivyo mimi nina kila kitu ambacho kitaniwezesha mimi kuendelea kuwepo. Iko hivyo. Yeah.
Tumekuona kwenye mtandao wa Instagram bwana, kuna picha ambayo ulipost lakini watu walikuja baadaye wakakomenti wakaanza kukuita Yuda. Unaweza kuweka sawa hapa Watanzania na watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia TOPLEVELTZ ni kwamba ili jina ambalo wanakuita sasa hivi la Yuda, na kuna picha nyingine ambayo ulipost ukawa umepanic sana kuhusiana na hili jina bado kukuita hivi. Kitu gani ambacho unaweza ukawaeleza Watanzania kilikuwa kinaendelea watu ambacho hawakijui hapa katikati?
Watu hawajui kitu kimoja. Unajua siku zote usirithi adui, tengeneza adui wako.
Brother Kitenge, mimi nahisi kama twende mwisho hivi tufunge, maana ni muda mrefu sana tumeongea. Kitu gani ambacho unaahidi kukifanya kwa mashabiki wako kabla ndani ya huu mwaka 2020?
Ninachokiahidi sasa hivi ni kwamba mashabiki wetu watapata kazi back to back. Ndio tumeanza kuposti hivyo, na tulikuwa likizo fupi kwa upande wa Instagram kwenye kuposti zile short clips. Lakini si likizo kwamba tulikuwa tufanye kazi, tulikuwa tunafanya kazi za SwahiliFlix. Ukienda kwenye app ya Swahili utakuta kuna video zetu nyingi zaidi ya 100 ziko pale ndani. Lakini at the same time kuna wengine pia tulikuwa tunafanyia kazi zao wanaweka katika channels zao. Lakini sasa hivi tumerudi Instagram kwa njia mbili. Ya kwanza tunaposti videos za comedy za kwetu sisi kama sisi. Alafu za pili tunaposti video za sponsors wetu ambao tumesha saini nao kwa ajili ya kufanya nao kazi. Kwa mfano sasa hivi tuna Avia Sales. Ya, tuna Avia Sales tunafanya nao kazi, tumesha saini nao, kesho kutwa tunaanza kuposti video zao. Hiyo ni back to back kwa sababu tumeshatengeneza stock imo ndani. Kwa hiyo mashabiki zetu wategemee kazi, kazi, kazi kwenda mbele.
Mashabiki wa Kitenge Comedian na Ebitoke, tegemeeni kazi, kazi, kazi kwa kwenda mbele. Brother, mimi nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Na mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, hii ilikuwa ni exclusive fupi na brother wa Ebitoke, Kitenge Comedian. Ni vitu vingi sana ambavyo tumevizungumzia hapa hususan kwenye industry na jinsi wanavyoendesha mambo yao ya comedy Tanzania. Hii ni TOPLEVELTZ. My name is Ngovize Don.
Thank you. Kitu muhimu basi ni kwamba usiache kusubscribe channel yako Top Level Tz, tuachie ujumbe mfupi hapo chini, pia tufuate Instagram kama Top Level Tz. Thank you.